Tusome neno la Mungu. Soma Kutoka sura zake, tunaanza pale kwa sura 13 aya 16, mstari wake wa 16 hadi 17. Karibu. Kutoka 3:16. Kutoka sura 3. Kutoka sura 3 16 hadi 17.
Tunaisoma katika jina la Yesu.
Amen.
Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni tena nimeyaona mnayotendewa huko Misri, nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Muhiti na Muamori na Mperizi na Muhivi na Muyebusi, nchi ijayo maziwa na asali. Amina.
Ni neno la Mungu, keti na ulishangilie. Hili neno nitalihubiri leo, lakini kesho nitalifundisha. Sijui kama ninajieleza pale. Leo nitalihubiri, lakini kesho nitalifundisha. Itakuwa somo. Leo ni mahubiri, kesho ni somo. Kwa somo letu ambalo tumelianza wiki hii linasema juu ya uwezo wa Pasaka. Sema uwezo wa Pasaka.
Uwezo wa Pasaka.
Haya. Sasa katika hiyo uwezo ya Pasaka tumetosha hapo kipengele ambacho kinatuonyesha ufungulifu wa roho na mwili. Alafu katika yale tuliojifunza tumeenda kuona kwamba Pasaka ilikuwa na lengo tatu. Lengo lake la kwanza ni kuweka huru kweli kweli. Lengo lake la pili ni renouvellement ya alliance au kurudilia tena maagano. Lakini ya tatu ilikuwa ni kufanikisha roho na mwili. Mungu awabariki.
Amen.
Sasa mimi nitafunza lile ndahubiri, nilivyo nimesema sitafunza. Nitahubiri hili la pili ambalo Pasaka ilikuwa na lengo la kukumbuka tena agano na kuikamilisha. Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Agano limekumbukwa na kukamilishwa ni ndani ya Pasaka. En d'autres termes, Mungu alikumbuka maagano yale aliyoagana na Abraham na Isaka na Yakobo. Na sali yakumbuka akaona haya haiwezi kutekelezwa na kutimizwa isipokuwa kwa njia ya Pasaka. Mungu abariki roho ya hapa.
Amen.
Hapa ninataka kuambia nini? Ili neno ambalo Mungu analizungumzia Musa linakuwa na uzito mkubwa. Mimi nalirudilia nalo linasema hivi kwa aya ile ya 16 kama ninakumbuka vizuri. Turudie tena tulisome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, pale juu kwa maneno yetu, Bwana mkato iko Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenitokea na ameniambia, hakika nimewajilieni tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia aliye pembeni, amini hili neno wewe liko linafuata.
Amini hili neno wewe liko linafuata.
Mwambie kwa sauti, uliamini wewe liko linafuata. Mwambie Mungu amekurudilia tena siku ya leo. Sijasikia mtu. Mwambie Mungu amekurudilia tena siku ya leo. Mwambie amekumbuka maagano aliyoagana na wewe. Iko sawa, hakuna mtu wa imani hapa. Amekumbuka maagano aliyoagana na wewe. Haleluya. Mungu si kigeugeu hata asahau yale aliyoagana na sisi. Halafu siku ya leo ndahubiri kidogo, tutaomba sana. Ni vile nimesikia sasa tuko tunaabudu Mungu. Ndahubiri kidogo, tutaomba sana. Maana ninajua kesho ingali tutaufundisha mpaka kila mtu anaandika. Sikia nikuambie, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekumbuka tena maagano aliyoagana na kanisa lake la Nayoti. Hakuna madhabahu bila agano. Na madhabahu inaweza kuwa bila agano, ina maana yale madhabahu hayako madhabahu. Hakuna imani bila agano. Kama hakuna Mungu bila agano, ina maana kama una Mungu kuna agano mumeagana na yeye, na kama hamuna agano na yeye siye Mungu. Lakini inayomfanya kuwa Mungu ni maneno aliyotuambia, ni patano tuliyopatana. Na yote ni projet ya Mwenyezi Mungu, haiko projet ya Mwira, haiko ya Kasali, haiko ya Selpa, haiko ya SSA, ni projet ya Mwenyezi Mungu. Na kwa vile ni projet ya Mwenyezi Mungu, ipo agano inayosindikiza madhabahu yake. Amejifanya juzi na jana kana kwamba amesahau, lakini tarehe ya leo amesema, mimi Mungu wa Abrahamu, mimi Mungu wa Isaka, mimi Mungu wa Yakobo, nimewajilieni tena. Farao atake asipotaka, akandike akandule, awe na moyo mgumu, awe na roho saa ya lijiwe, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekumbuka tena maagano yale aliyoagana na Abrahamu, maneno yale aliyoyasema na Abrahamu, moyo wake umeyakumbuka tena, na akasimama. Nani atakayesimama? Akanena, nani atanena? Akifanya, nani atazuia? Simuniambie akafungua, nani anaweza kufunga? Akasimama, nani anaweza kumketisha? Mungu yule ndiye amekujilia tena. Mungu yule ndiye amekukumbuka tena. Oh, haleluya! Mimi nasema haleluya. Mimi nasema haleluya. Uliza aliye pembeni, kuko patano mlipatana na Mungu ulipookoka? Mimi siyasikia sauti bado. Sasa ninawauliza kwa vile mliulizana, acha mimi niwaulize. Ulipookoka kuko patano mlipatana na Mungu? Kuko agano mliagana na yeye? Yapo maneno mlizungumza na yeye? Sasa amenituma kwa madhabahu hii leo nikuambie kwamba amekujilia tena. Amekumbuka ile agano, amekumbuka ile ahadi. Ikufuate katika jina la Yesu. Ikufuate katika jina la Yesu. Ikufuate katika jina la Yesu. Ulione katika jina la Yesu. Uishi katika jina la Yesu. Kilichotumeza kitatutapika. Anasema kilichotumeza kitatutapika. Maana akumbukaye maagano amesimama tena. Mungu wa maagano ametujilia tena. Mungu wa maagano. Mimi nasema Mungu wa Mimi nasema Mungu wa amefanyaje?
Ametujilia tena.
Ametujilia kisha kusahaulika kwetu, kisha kutumikishwa na wenye habange kutumikisha, kisha kushikiliwa na wenye habange kushika, kisha kutumiwa na wenye habange kutumia. Mungu.
Amenituma kama mjumbe wake nikutie moyo leo, nikwambie Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekujilia.
Sifa kwako Mungu. Uhimidiwe sana Yesu. Asante.
Miaka 400 yote Misri iliwaza imempata Israeli.
Oh.
Miaka 400. Wacha kwanza nikuambie, Mungu alikuwa amesema watafanya miaka 400, lakini Misri, shetani Farao akawaongezea ingine 30. Hamjuaje vile? Wakati Biblia inasema batafanya 400 ans, mais kwa hukumu wa moyo wa Farao akawatambusha pekee ya Mwenyezi Mungu mpaka kukaingia miaka ingine ngapi? 30. Hizi siku niko nasikia sana imani yangu iko yulu. Mimi niko nasikia sana imani yangu iko yulu. Na sasa mimi nawaambia kuna pale shetani amebatambusha buseliba yenye haikukuwa yao. Siku yao ya kuolewa ilitambuka, siku yao ya kukumbukwa ilitambuka, siku yao ya kupona ikatambuka, siku yao ya kufunguliwa ikatambuka. Balishachelewa. Na sababu ya ile Mungu anasema mimi Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, mimi mwenyewe nimekujilia. Maana wajumbe hawawezi, malaika hawezi, watumishi hawawezi, mimi mwenyewe Bwana. Maana yake mimi niko ambaye niko.
Amen. Amen. Amen.
Ipo ufungulifu yenyewe inatafuta mtu mmoja hapa.
Amen. Amen.
Mimi nasema ipo ufungulifu yenyewe inatafuta mtu mmoja hapa. Sababu kazi ya Pasaka ni kuweka huru kweli kweli.
Amena.
Amen. Amen.
Nani mwenye anakumbuka msemo ya mwisho ya sura 10 ya Kutoka? Hata huisemi vyote, useme tu vile viko pale kumsema ya mwisho.
Kabisa kabisa.
Tia kidole ukajibie. Ukiweza ndakupatia nyimbo za wokovu, hapana Biblia.
Kabisa kabisa.
Auanze mzuri, anza mzuri. Ungali unafungwa. Anza mzuri. Juku maana atasema mzuri atakubeba zile nyimbo za wokovu.
Tawaweka huru kabisa kabisa.
Basi tunakuhurumia utazipata tu. Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Niko na tatu, moja ile ilishaenda. Naye atasema vizuri vizuri kama hao ya triche. Mama Deji ulisha triche. Ulisha triche. Ulitai wewe umeolisha triche. Nani mwenye haya triche mataisema mzuri mzuri? Mkono iko wapi? Banasema nikamate yenye iko chini, ndio ndio kule kumwisho. Lakini ni mwimbaji hakuimba leo na kusema. Haikuwa mwimbaji ule. Vile ni mwimbaji na hakuimba leo zinampita. Mimi na Biblia Mkristo, wewe ulishabeba Biblia juzi. Unataka wewe na nyimbo za wokovu leo. Twende hapa. Ile maneno tu niko na Biblia kisha tuombe Mungu.
Nasema hivi, Mungu Yesu atatuweka huru kabisa kabisa.
Kwa vile ni Mkristo mpya naye anabeba ile. Moja ile inaenda, ya pili ile, nani atabeba ya tatu atasema mzuri. Au ya triche. Aha, twende. Sasa mko mnaingia mwagano jipya na siaifika.
Kabisa.
Hivi leo ni siku ya neema, unabeba ile ya tatu. Zinaisha, hakuna tena mwingine mwatasema. Zilishaisha mimi. Nyimbo za wokovu zilishaisha. Msemo ya mwisho ya kitabu cha Kutoka. Haleluya. Sura 10 msemo ya mwisho. Pasere mshisoma.
Inasema hivi.
Ehe.
Musa akasema, umenena vema. Mimi sitakuangalia uso wako tena.
Musa akamwambia Farao, hivi unaniambia nikikuangalia tena tu niko na deklare utulibere, haupendi kutulibere, na umeniambia nikikuangalia tena nitakufa. Tangu leo na sitakuangaliaga tena. Haleluya.
Nataka mtu mwenye atadeklare sawa Musa leo ahakikishe magonjwa sitakuonaga tena, wewe maskini sitakuonaga tena, upangai sitakuonaga tena, kifungo sitakuonaga tena. Vile Musa alikata kichwa akasema, neno limeniambia Baba ataniacha huru kabisa kabisa. Sisi hatutaangaliana na wewe tena.
Amen.
Hakuna mtu anasema leo mwisho.
Mwisho.
Naomba nirudilie mara mbili ndio useme ndio. Wewe unawaza la pili ndio lina nguvu kuliko la kwanza. Mimi nauliza nani mwenye anasema sawa mwisho kama hataonanaka tena na shetani, hataonana na vifungo, hataonana na ile tena. Haleluya! Maana mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Hakuna trasa ya dhambi. Kama tulikuwa wazinifu tukaokoka, anatuweka huru kweli kweli. Hakuna trasa ya uchawi, hakuna trasa ya uzinifu, hakuna trasa ya dhambi, hakuna trasa ya magonjwa. Magonjwa ni ya, ninasema magonjwa ni ya, zile dhambi ni za. Yupo Pasaka aliyetuweka huru kweli kweli. Uchoyo hakuna, ulevi hakuna, uzinifu hakuna, huru kweli. Haleluya. Mimi nasema haleluya. Nasoma neno la mwisho kisha tuombe Mungu. Uliza aliye pembeni, imani yako iko tayari?
Imani yako iko tayari?
Siku hazifanana naye. Mamtaleshi, siku hazifanana naye. Kuna kwa siku ya Bwana. Mimi sipendi nikwambie leo ni siku ya Bwana. Imani yako ndio itakwambia kama leo ni siku ya Bwana. Niambia tu aliye pembeni, siku hazifanana naye.
Siku hazifanani.
Mungu wangu awabariki. Usimame tusome neno la mwisho. Kisha maliza mahubiri. Wewe unawaza mimi nakata tu mimi nakosa maneno?
Hapana.
Naona mwanaume sana anaweza kosa maneno kweli?
Hapana.
Unakuwa siku ya Bwana anajuaga jinsi mambo inaenda.
Amen.
Kuko kifungo ambacho Mungu yuko anataka kianguke maombi yetu hapa.
Amen.
Leo kuta za Yeriko zitaanguka.
Amen.
Ndio. Haleluya.
Amen.
Aya 17. Aya 17. Geukia aliyekuambia yako ile. Aya 10 na ya sura ngapi? Ya kitabu cha nani? Cha Kutoka. Nasoma katika jina la Yesu. Nami nimesema. Nani yule anasema?
Mungu.
Nani anasema? Hapana Mungu, Bwana. Na hapana Bwana Seigneur. Bwana mimi niko ambaye niko l'Eternel Yahweh nyamuzinda na mahanga nyamugamba. Nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri
Asifiwe Bwana.
na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijaayo maziwa na asali.
Amen. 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 Amen.
Mimi sijasikia bado.
Amen.
Nami nimesema nitawapandisha kutoka katika nchi ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijaayo maziwa na asali.
Amen. Amen. Amen.
Niko nataka gisi niko nasoma kama ninasoma mara mbili mara 10 na imani yako iko inapanda. Yale mataifa saba niko nasoma pale, Wewe mwenyewe utakuwa unajua ni nani ndio aliye na nchi yako pale, watafukuzwa mbele yako.
Oh Yesu.
Nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri. Nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani. Moya ule na Mhiti mbili ile, na Mwamori tatu ile, na Mperizi ine ile, na Mhivi tano ile, na Myebusi, nchi izaayo maziwa na asali. Baba uliyeziumba mbingu na nchi,
Leo ndio leo.
Mungu uliyeziumba mbingu na nchi,
Leo ndio leo.
Mungu wa maagano,
Thibitishe neno lako.
Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, mimi niko ambaye niko Nyamuzinda, Nyamubao na Mahanga, uliyesema na Nayoti kabla hajaumbwa, uliyetayarisha Nayoti kabla Mwira hayamlota, uliyetayarisha Nayoti kabla Kasali hajaitwa, uliyetayarisha Nayoti kabla Samueli hajaitwa, uliyetayarisha Nayoti kabla hawa Kristo hawajaokoka, ukaagana ukasema Nayoti ni projet yangu, ukasema Nayoti ni mradi yangu.
Sisi tuko tayari.
Sasa Bwana wa Mungu wetu, leo umetuambia kwamba umetujilia. Leo umetuambia kwamba umetujilia. Leo umetuambia kwamba umetujilia. Leo umetuambia kwamba umetujilia. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Niko nataka uandae imani yako. Niko nataka uandae imani yako. Maana ipo kitu Bwana Mungu atatenda hapa. Ipo kitu Mungu atatenda hapa. Wewe unayeketi, nani alikupa ruhusa ya kuketi? Iko kitu Mungu anataka kutenda hapa. Wazee wa kanisa, twende mkutanoni. Ipo kitu Bwana wa majeshi. Ukisikia kugusa mtu mguse. Ukisikia kuwekea mtu mkono mumwekee. Mungu amewaita ili kuomba. Mungu amewaita ili kuomba. Kama ni kuweka mikono, weka mikono. Mungu wa maagano amekumbuka. Useliba yako imedepase miaka. Krizo yako imepita miaka Mungu aliwekea. Magonjwa yako imepita siku ingepona. Mungu wa maagano amekumbuka.
Mchungaji, tutaomba mwili yako ifanikiwe kama roho yako.
Asante.
Mwili yako ifanikiwe kama roho yako. Hivi roho yako imebarikiwa leo na vile ndivyo mwili yako ibarikiwe. Hivi unasikia furaha ya wokovu leo, na mfugo yako ibarikiwe, mafiga yako ibarikiwe, depo yako ibarikiwe. Promotion upate katika jina la Yesu. Promotion ipate katika jina la Yesu. Promotion ipate katika jina la Yesu. Uinuliwe katika jina la Yesu. Wacha sponsoro wa hii madhabahu. Wacha mchezo wa hii madhabahu. Wacha Bwana atatumia kwa kujenga madhabahu. Umaskini wako unaishi, ukosefu yako ishuke, madeni zikuache, madeni zikuache, madeni zikuache, madeni zikuache, madeni zikuache, giza ikuache, ufalie jamaa yako. Ninakubariki ufalie jamaa, ninakubariki ufalie jamaa, ninakubariki ufalie ndoa yako, ninakubariki ufalie maskini, ninakubariki ufalie, ufalie katika jina la Yesu, ufalie katika jina la Yesu, ufalie katika jina la Yesu, ufalie katika jina la Yesu. Mwili yako ifanikiwe kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mwili yako ifanikiwe kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ninabariki mikono yako, nabariki mikono yako, ninabariki mikono yako, ninabariki miguu yako. Hii miguu itawale, itawale ile biro, itawale ile biro, itawale hii miguu yako, itawale ile quartier, itawale ile nyumba, itawale ile nafasi. Mikono yako ninaichovya, naichovya katika damu ya Yesu, naichovya katika damu ya Yesu. Kazi za mikono yako na zibarikiwe, kazi za mikono yako na zibarikiwe, ufugo wako ubarikiwe, mlimo wako ubarikiwe, uchuruzi wako ubarikiwe. Haleluya, haleluya. Inatosha, inatosha ukosefu wako, inatosha umaskini wako, inatosha maisha ya njaa, maisha ya kuombaomba, maisha ya kuombaomba, maisha ya kuombaomba. Mwisho. Haleluya, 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 haleluya,
Bali tupe neema ya kuamini, hata kila mmoja amini neno lako.
haleluya, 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 haleluya,
Neno lako ni uwezo kukata vifungo. Neno lako ni uwezo
haleluya, haleluya.
kuinua walio
Mungu akufanikishe, Mungu akufanikishe, Mungu akufanikishe, Mungu akufanikishe, Mungu wa Yakobo akufanikishe, Mungu wa Isaka akufanikishe, Mungu wa mbingu akufanikishe. Barikiwa katika jina la Yesu, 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 barikiwa katika jina la Yesu.
Bwana
Sikia, linda furaha yako usikie.
Mungu atoe sifa kwako Yesu.
Amen. Mungu alipanga 400 ya utumwa, Farao akawakifikisha 430.
Sifa. Sifa. Oh.
Tutafanya maombi ya imani. Tungali tunaombea maisha yetu, hatuyaombea madhabahu.
Hallelujah.
Tungali tunaombea maisha yetu. Mimi niko nasikia kama haiko hivi ndio tutafanana, haiko hivi ndio tutakuwa. Hakuna wa kusimamisha mwenzake, hakuna wa kukopesha mwenzake, hakuna wa kukazia mwenzake, hakuna wa kuinua mwenzake. Je, ni mama moya alituzala? Je, tulitoka tumbo moya?
Yes.
Tutaweka mwisho.
Oh.
Inua mkono yako juu ya kuume, tunamwambia Baba, hii kitu mimi naiweka mwisho. Si unaijua wewe peke. Kama ni ya magonjwa unasema mwisho. Kama ni ya useliba unasema mwisho. Kama ni ya upanga unasema nilishatambusha 400. Hii 30 shetani amenitia amo haiko tena yako. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, ukaumba mbingu mpaka mwisho, ukaumba nchi mpaka mwisho, mwisho katika jina la Yesu.
Yesu Kristo mtakatifu. Yesu Kristo mwisho, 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 mwisho.
Mwisho.
Kaza Baba.
Tunatangaza kiofisiali, tunatangaza kirasmi, mwisho.
Haleluya,